Watu hawatoki Nairobi, watu hawatoki Kisumu, watu hawatoki Eldoret, watu ni Wanakuru wanafanya kazi katika hii mradi. Nasikizeni, tunajenga nyumba 2,100 ya kwanza hapa, sawa sawa. Lakini katika mpango yetu hii kiwanja yote ekari karibu 600 tunapanga tujenge town mpya hapa Pipeline. Sikizeni, na hii manyumba tunajenga hapa, wale watafanya kazi ni vijana wa hapa. Hizi manyumba ni zenu watu wa hapa Pipeline na watu wa Nakuru. Hakuna watu wanatoka mahali pengine ya kuja kuishi hizi manyumba. Hii manyumba ni manyumba yenu. Mimi nataka niwaambie ya kwamba wakati tunaunganisha stima hapa, nimeambiwa watu wa Ndioni hapa hawana stima. Watu ya hapa wote wako na stima ni kidogo kidogo. Leo tumeanzisha mradi mkubwa ya kuunganisha stima watu wa Nakuru, manyumba 22,000, 22,500 households, na tumetoa pesa ya serikali shilingi bilioni 2 na laki sita ya kuzungusha stima Nakuru County, na tumekubaliana na wabunge wote, tumekubaliana na mbunge Martha hapa, tumekubaliana na mbunge Bwana Gikaria ya kwamba sehemu yote stima haijafika, tunataka kufikisha stima huko, tuondoe giza ndio shetani ahame. Wakati tulifanya campaign, mimi na Susan na hawa wangwana tuliwaambia tuta sort out maneno yenu, muende kwa mashamba yenu, si ndio? Hapo sasa tulisumbuliwa kidogo na mahakama. Kuna wakora walienda kotini wakasimamisha, lakini sasa kesi imeamuliwa wiki iliyopita. Sasa nyinyi mambo yenu iko sawa. Mimi nawaambia, mimi tu nataka kujua kutoka kwenu, muko tayari kwenda kwa mashamba yenu? Muko tayari? Sasa nimeambiwa hapa iko familia 900 ambao wako na mashamba yao kule Kisima na Donga Farm na Kisima Farm. Ni hivyo? Donga Farm na Kisima Farm, si ndio? Sasa kesho mujipange, fungeni virago yenu kila sawa sawa, tumekubaliana, kwa sababu mmehangaika hapa siku nyingi. Kesho sasa huyu Gikaria, gavana wetu pamoja na DCC wenu, kila familia kwa hawa familia 900, kila familia nitapatia shilingi 20,000 wa kwenda kuanzisha maisha mahali mnaenda. Muko tayari? Muko tayari? Kwanza wacha nisikie tena. Ati mnasema muko tayari lini? Bado ni kesho? Bado ni kesho? Haya, mjipange. Kesho. Wewe Bwana Gikaria. Sasa sikizeni. Si unajua hesabu ni kidogo. 20,000 kwa familia 900 ni shilingi milioni 18. Sasa nitapatia huyu mungwana. Kesho hapa wewe unashika 20,000 unaenda kwa shamba yako. Unashika 20,000 unaenda kwa shamba yako. Unachukua 20,000 unaenda kwa shamba yako. Tumekubaliana jameni? Waswahili wanasema ahadi ni nini? Na dawa ya deni. Tulisema tutawasaidia kurudi kwenda kwa mashamba yenu.
Imekuwa vikwazo na nigetha egutinda haha kwa muda mrefu. Ndirona mami haria ni akuru wazee kabisa, na ni poleni sana kwa sababu ya kugojea, lakini bila serikali ambaye imejiamini kufanya kazi hii, kazi haingewezeka kwa sababu makesi, maconflict, manini imekuwa vikwazo, na nigetha egutinda haha. Nataka kusema ya kwamba pia munajua tuko na hiyo kazi Susan ametangaza hapa ya manyumba.
Msikubali chuki kutoka wale wenzetu tulikuwa tunafanya na wao kazi. Sasa wakati huo nyumba ilikuwa mzuri, wakati huu wametoka, nyumba imekuwa mbaya. Haitawezekana upewe nyumba na serikali kwa sababu wewe umepewa cheti yako ya nyumba, makaratasi yako yote kisheria, kikatiba, uichunge. Hakutawezekana na hakutakuwa muda ama wakati wa mtu mwingine aweze kuchukua hiyo nyumba kutoka kwako. Kuna watu wanajaribu kumuuzia uoga kwa hii mradi ya affordable housing. Hiyo ni uongo mtupu. CS Lee Kinyanjui, tafadhali kuja, najua uko nyumbani kwa hii county. CS wetu Kinyanjui, si mnamjua huyu? Investment and Trade. Thank you.
Asante. Hamjambo nyote? Muriega? Muriega rĩngĩ? Mũtikĩnyonie guoko arĩa maũkĩte gũkũ, arĩa makenete nĩ taitũ. Asante. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Dr. William Samoei Ruto, Deputy Professor Kithure Kindiki na viongozi wale wote ambao tumekuja hapa. Naomba tu kuchukua nafasi hii kwanza kuwapongeza kwa sababu sisi tunasema mũgũnda nĩ kĩ? Mũgũnda nĩ kĩ? Wĩ mũgũnda ũtarĩ na taitũ ndũrĩ na kĩ? Nĩ mwakireherwo taitũ. Nĩ mwakena? Nĩ mwakena? Asanti. Mimi ningetaka kusema nimekuwa kiongozi hapa na miaka nenda miaka rudi, ombi la wakaaji wa hapa imekuwa hii ni shida ya title. By solving this problem you have helped this community. Ya mwisho niseme, kwa sababu pia nasimamia mambo ya biashara na viwanda, wakati mtu anapata title hata anaweza fanya kabiashara kidogo, aende kwa bank na aweze kujifungulia. Kwa hivyo tunapopatia Wakenya hati miliki ya title, we are also empowering them so that they can be able to grow in business and also progress. Asante sana Gayaro.
Your Excellency, allow me to also call Kipchumba Murkomen kwa jukwaa. Wakora wale wanaiba mashamba, mjue tunaundana na nyinyi moja kwa moja mpaka tumuondoe kwa Kenya, si ndio?
Your Excellency, the President, leaders present, Kiptangwanyi hoye! Kiptangwanyi hoye! Asante sana Mheshimiwa Rais, umefanya jambo ya maana sana. Wacha niseme ukweli, nilipokuja hapa kutafuta bibi, alikuwa amenidanganya akaniambia anatoka Nakuru. Lakini tulikuja safari ya mbali sana. Rais, kuingia hapa ilikuwa ni tabu, kusukuma gari hapa Kiptangwanyi ilikuwa ni shida. Wakati by the time nilikuwa napata bibi ilikuwa imefika giza. Kwa hivyo mimi nakushukuru sana, umetengenezea hao watu wangu barabara. Asante sana Mheshimiwa Rais. Asante pia Mheshimiwa Rais kwa titles. Moja ya beneficiaries is my mother-in-law. Ukiona sehemu hii yote wametafuta, hao watu wametafuta title miaka mingi, wengine wameuza, wamenunua kwa imani na hawajui kama title itakuja haitakuja. Umefanya liberation ya hii watu, Your Excellency. Kwa hii dunia walikuwa wanaonekana ni watu ya msituni, lakini umefungua njia. Na kwa sababu rais ametukomboa, ametuletea barabara. Sasa saa hii ile kusukuma, sijui mnajua watu wa Kiptangwanyi, hata senta hapa kusukuma gari tu, hata hii kona yenye ilikuwa hapa, si tunasukuma gari unafanya sijui masaa mangapi. Rais ametukomboa, ametuletea barabara, ametuletea title deeds, ameniambia nijenge police station ile inayofaa ili isaidie nyinyi kwa kazi upande huu. Amesema kwamba nipambane na pombe hii, pombe hii kidogo inaharibu watoto wetu, tumalize. Si namna hiyo? Hii yote rais amefanya, jameni, itaenda hasara kwetu. Sisi wote tunasema tuko kwa rais. Mtaniaibisha kweli kwa upande wa rais? Hebu nionyeshe rais ni ngapi? Rais ni namna hiyo. Nawapenda sana na Mungu awabariki. Asanteni sana.
Sasa nataka kuwaletea Mheshimiwa msaidizi wa rais, Mheshimiwa Profesa Kindiki.
Ameleta title deed. Si ile imebaki ya ule Oljoran huko, hiyo Oljorai pia inakuja. Ni nini ingine wananchi wanataka? Basi wale wanashindana na sisi, wale wanashindana na Rais Ruto, tuwache kuleta chuki kwa wananchi. Tungoje siku ya kampeni inafika, tumenyane na nyinyi. Sisi tuko hapa mambo ya title deed, tuko hapa mambo ya barabara. Kila mtu atakuja aseme ile kazi amefanya. Ni kweli si kweli? Nakuru hoye, Nakuru hoye! Mumekata kauli, mumesema Rais Ruto aendelee, aendelee asiendelee? Ni fire si fire, ni noma si noma. Naomba tukaribishe rais akuja tuhutubie jameni.
Asanteni sana, asanteni. Tafadhali wale mko na viti tunaweza keti chini. Kiptangwanyi hamjambo? Anawaito Moriega. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hewani. Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi nashukuru Mungu tumepata nafasi hii ya kutembea hapa Kiptangwanyi, sehemu hii ya Gilgil, na nimefurahi sana kwa sababu wakati tulikuja hapa kwenu tukauliza kura zenu, mimi nataka niseme asante sana, mlinipatia kura zenu, mkatupatia viongozi wenzetu, na tumekubaliana vile tutabadilisha Kenya tukibadilisha Gilgil constituency. Tumekubaliana. Leo nimekujia mambo manne ya muhimu ambayo tulikubaliana na nyinyi. Muliniuliza nikiwa hapa ya kwamba mnataka hii sehemu yenu kwa sababu ni sehemu iko katikati, haiko Naivasha, haijafika Nakuru town, iko hapa katikati. Na sababu hiyo mara nyingi kazi ya hapa inasahaulika. Ni kweli ama si kweli? Ndio mkakaa bila hati miliki, title zenu zimechelewa miaka 50. Mkanieleza ya kwamba mnataka tutatue mambo yenu ya mashamba ya sehemu hii. Mimi nafurahi leo hawa viongozi wenu, Martha Wangare hapa, Susan Kihika, walikuja wakaniambia ya kwamba hii sehemu yenu mnataka title deed ya mashamba yenu. Na wakati nilielezwa ya kwamba kuna milioni 30 ya kulipwa na hawa kina mama wazee, hawa wazee wengine hapo, nikaona hapo mtachelewa na hiyo title. Sisi kama serikali tukachukua hiyo milioni 30 tukalipa. Na leo tumekuja na title deed zenu ziko hapa. Sawa sawa. Na hii title deed tutachukua bila ya kulipishwa pesa yeyote. Pesa yote tumelipa kama serikali. Na mimi nataka wakati tunawapatia title deeds, mjue hizi hati miliki ni ya muhimu sana kwenu. Muweke kwa taratibu ya sawasawa, muhakikishe ya kwamba inawasaidia ili tuweze kukuza mali ya sehemu hii iweze kuinuka. Jambo la pili, mlinieleza mbali na title deeds zenu, mlisema nyinyi ni wafanyabiashara na mlisema mnataka tuwajengee soko hapa Kiptangwanyi, mkasema tujenge soko sehemu tofauti tofauti ya Nakuru. Mimi nafurahi leo serikali ya Kenya tunajenga soko 25 Nakuru County. Kati ya hizo soko 25, soko 4 tunajenga hapa Gilgil, moja wao iko hapa Kiptangwanyi. Hiyo soko ya Kiptangwanyi mumeona ama bado? Mumeona? Iko soko inajengwa hapa? Mumeona vizuri? Hiyo soko mimi nataka ikamilishwe by February. Mimi nikuje niwapatie hiyo soko, mfanye biashara, ndio yale mazao yenu ya mashambani tunataka ipate mahali ambapo mnaweza kuuza mali yenu ili tuweze kukuza uchumi ya sehemu hii, tuondoe njaa na tuzalishe uchumi wa Kenya. Watu wa Kiptangwanyi tunaelewana? Muliniambia jambo la nne ama jambo la tatu, mambo ya barabara, si ndio? Barabara ilichelewa sehemu hii miaka yote, na leo mimi nafurahi ya kwamba ile barabara mlituuliza, sasa contractor yuko hapa, na mimi mwenyewe nimeenda nikaona hiyo barabara. Hiyo barabara inatoka kule Kongasis inakuja Munanda, Barabara hiyo itatoka Jogoo ipitie hapa kwenu, iende Munanda, iende iteremuke Tangi Tano, ishikane mpaka Canaan. Tumekubaliana jameni? Tumekubaliana? Acha tunitashika. Tuko pamoja? Tumekubaliana? Sasa hiyo barabara, mimi najua ya kwamba mvua iko sehemu hii, lakini hata kama kuna mvua lazima tujenge hiyo barabara. Mimi nimemwambia contractor akamilishe ifike Munanda in the next 1 month, alafu aende Jogoo aanzishe hii barabara sasa ipitie hapa kwenu, ndio kufikia mwaka ujao mwezi wa 8 mimi nirudi hapa niwafungulie hii barabara ikiwa imekamilika. Kiptangwanyi hoye! Kiptangwanyi hoye! Gilgil hoye! Vile uliniambia ya kwamba mnataka manyumba yenu iwe na stima. Ni kweli ama si kweli? Leo nimefika hapa, tumetoa pesa ya serikali shilingi bilioni 6, bilioni 2.6 ya kuunganisha manyumba 22,500 hapa Nakuru County. Na kwa hizo manyumba mimi nimemwambia